Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 19. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Sasa siku moja nilikuwa zangu nazunguka nje ya shule. Nilisikia mtu ananiita, nilishanga ni nani wakati hakuna mtu anayenijua Tabora. We Bahati. Ilikuwa sauti ya kike. Nilipogeuka sikuamini macho yangu. Niliona kama utani. Endelea. Nilipogeuka sikuamini macho yangu, alikuwa Tausi, mfanyakazi ambaye nilikuwa na mahusiano naye kipindi nilichoenda likizo kwa shangazi. Kwa bahati mbaya au nzuri nilimpa mimba, jambo ambalo lilifanya Tausi afukuzwe nyumbani kwa shangazi, sababu alikataa kumtaja aliyempa mimba. Jamani Tausi wangu, mambo. Nilimsalimia kwa tabasamu zito na kumkumbatia. Poa tu, umekuja kufanya nini Tabora? Tausi aliniuliza. Nasoma, nilipangiwa Tabora. Vipi na wewe? Mi huku nimehamia ndo naishi huku. Nimekuja kuchukua bidhaa. Zile ela nilizopewa na shangazi yako nimefanya mtaji saivi na miliki duka. Hongera. Nilimpa hongera yake. Tabia yako mbaya. Kwa nini nilihoji baada ya Tausi kuniambia tabia yangu mbaya? Mbona haulizii kuhusu mtoto? Nisamehe, kumbe ulishajifungua, nilisahau kabisa. Ndiyo. Nilifanyikiwa kujifungua mtoto wa kike. Embu tutafute sehemu tukae ili tupige stori vizuri. Tulitoka pale tukatafuta sehemu ili nijue kuhusu mwanangu. Umempa jina gani? Naweza kumuona? Niliuliza maswali mawili kwa mpigo. Ndiyo, kwa nini usimuone wakati wewe ndiyo baba yake? Hata leo ukitaka utamuona. Jibu la Tausi lilinifanya nipate faraja moyoni mwangu. Niliongozana Tausi mpaka kwake. Alikuwa kapanga chumba na sebule. Kilikuwa kizuri sana. Alinikaribisha mpaka ndani. Karibu baba Nurati. Kumbe mtoto umempa jina Nurati. Baya au? Tausi aliniuliza. Hapana, zuri tu mama Nurati. Niliposema hivyo Tausi alicheka. Yupo wapi mwanangu? Nilimwacha hapo kwa jirani, ngoja nikachukue. Tausi alitoka na baada ya sekunde kadhaa alikuja naye. Mbona kakubwa hivi, ana miaka mingapi? Haha, hajatimiza mwaka, ndo kwanza ana miezi 11. Du, kweli siku zinaenda. Nilimchukua yule mtoto, alikuwa kafanana sana na mama yangu. Kitendo kilichofanya nimkumbuke mama. Da, mama akimuona atoamini. Kwani anajua kuwa una mtoto? Tausi aliniuliza. Hapana, ila kafanana sana na mama. Natumai akimuona atafurahi. Nilikuwa namwangalia sana yule mtoto. Nilitamani hata ningekuwa naye muda wote. Usingizi ukaninyemelea nikalala. Nilikuja kuamka saa 2 usiku. Tausi, Tausi, nilimuita Tausi kwa sauti. Nini shida, mtoto kalala utamuamsha na makelele yako. Tausi alikuja huku anafoka na yeye. Mbona haujaniamsha nirudi shule? Si likizo au? Ndiyo, lakini hairuhusiwi kuwa nje ya shule hadi muda huu, mwisho saa 12. Da, ushaniponza. Basi rudi saivi. Saivi haiwezekani, kwanza mimi na mlinzi hatuelewani hata kidogo. Sijui nitafanya nini. Tausi alinituliza pale. Ila akili yangu haikuwa sawa kabisa. Nilikula chakula cha usiku. Tausi akanipeleka maji nikaoga. Kisha nikaenda kitandani nilale. Mimi na Tausi tumezoeana sana. Kwa hiyo nilijisikia kama nipo nyumbani. Tausi naye alienda kuoga. Akatoka na kanga moja akaja kitandani. Kiukweli nipomuona, mizuka ilinipanda sana. Tukumbushie kidogo basi. Wekoma, mtoto wangu ndo kwanza ana miezi 11. Usije ukambemenda bure. Aha, acha hizo kidogo bwana. Nilimfosi Tausi kwa maneno matamu mpaka akakubali.
Sababu kitanda kilikuwa kikubwa, mtoto alilala pembeni. Nikavua kanga ya Tausi, ndani alikuwa kavaa chupi tu. Sikutaka mambo yawe mengi. Nikaisogeza chupi kidogo pembeni. Nikachomeka mashine yangu. Nikaanza kidogo kidogo kadri raha ilivyozidi. Na mimi nikaongeza spidi. Utamu ukakolea Tausi kama kawaida yake. Alitoa miguno ya mahaba. Nilipoona nakaribia kumwaga nikatoa mashine yangu. Nikamnyanyua. Hapo nikamvua ile chupi. Tukabadilisha staili. Akalalia kitanda. Nikachukua mto nikauweka kwenye kiuno chake, utamu ukanyanyuka juu. Zoezi likaendelea. Miguno ya Tausi ilinipagawisha sana. Nikafanikiwa kupata ushindi. Gemu lilipoisha tukaenda kuoga. Tukalala. Asubuhi niliamka mapema sana. Kwa sababu Nurati alikuwa analia sana. Nikajaribu kumbembeleza ila sikuweza. Mpaka mama yake alipokuja kumchukua. Kutia mimba unajua kubembeleza sasa. Tausi aliongea huku anamchukua mwanae na kumbembeleza. Sasa wakati najiandaa ili nirudi shule, nilikuta makaratasi mawili. Moja kadi la kliniki la mtoto, ambapo nilipolisoma nilishangaa sana jina lililoandikwa pale. Ila karatasi la pili ndiyo lilinishtua kabisa. Sikuamini nilichokisoma. Tausi njoo. Itaendelea. Usisahau kulaiki hii video, kusubscribe chaneli yangu ya YouTube na kukomenti ili iendelee mapema.